Kubwa sana hii nyang'au. Weke hapa.
Hi my lovely people, I hope you're doing good. I'm also doing fine. Okay, sawa. Hapa tukiangalia story ya huyu OCS. Huyu OCS ndio hizi story zote zinaanzana na huyu OCS ambaye apparently now hayuko kazini, but he's still wearing hiyo green jungle jacket ya kazi, moving in the bush, looking for these sorcerers wanani hawa wafanye nini, wamfanyie mambo ya madawa so that mambo yake iende sawa, na pia wakina nani, Ndolo, Mazuri na DCI Tom wakuwe eliminated because they are after him kwa exposing him, si ndio? Sasa basi amefutwa kazi. Do you know how? Sasa unaona huyu OCS kumbe yeye alikuwa ameandikwa kazi na Chorea Chorea the criminal, of which sasa hiyo siku OCS akikuja kuthreaten Dev kwa ofisi akimwambia nitakutumia hii pesa, you delete the videos, akimthreaten na gun, hiyo ili mess up everything kwa sababu he was using the gun wrongly. Sasa ikabidi sasa OCPD akamfuta kazi as well as Chorea Chorea pia alimfuta kazi. So now Chorea Chorea alimfuta kazi kwa sababu this is how they do the thing. Kwa mfano biashara yao inaenda hivi, wale wakishika mtu na kama cocaine, vitu kama hizi drugs, wanawaletea hawa magoons, so they will be selling for them, alafu wanawapea pesa. Now na hawa magoons wakifanya makosa, when you get them arrested, OCS anawasaidia na OCPD anawasaidia kuwatoa nje. And that's why ukiangalia kwa hiyo video ya jana before waende kwa kutafuta huyu kwenye Grace yuko porini, you could see the way Chorea Chorea has the guts. Anaongea like he owns everything, anaongea like he's fearless, yani anaongea like mpaka unamwangalia unasema hizi nguvu zote unazitoa wapi? Na anacheka tu anasema, "Me, I don't deal with poor people like you, I deal with the tycoons, see poor people like you you know. Yani anatukana mpaka he's just even fingering the police, anawatukana. Nguvu zenye ako nazo tunashindwa zinatoka wapi? Sasa can you imagine anaongea hivyo, and then mkiangalia kwa hizo messages ziko kwa hiyo simu, wale wakubwa wake wanamwambia, "Don't worry, tunajua hata wakikushika hautalala ndani siku 2, tutakutoa, tutakutoa." So ukiangalia vile anaongea, hata kama ni wewe unashindwa tu utamshoot vipi huyu ama utafanya nini, kwa sababu they are gonna get back at you. You have to do it. Kuna situations zingine when you are dealing with them you have to think smart before you do it. Usikuwe tu irrational cause uta regret baadaye. Unaona? Sasa tukiangalia pia kwa nitawaonyesha hii video ingine ambayo mkiangalia huyu anaitwa nani, Foot Tabishi ama kitu kama hiyo. Ule ndio mkora wa ajabu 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 ambaye pia ana deal tu bado na huyu OCS, ambaye ana deal bado na huyu OCS. Sasa kumaanisha OCS ako na mabizi wake wale wakubwa wanaitwa dosi, si ndio? Sasa wakishakuwa kila mtu ako na genge yake. Ukiangalia kama Chorea Chorea ako na mabizi wake, ukiangalia Foot Tabishi ako na mabizi wake. Kila mtu ako na kazi yake anafanya hapo, but they still work together. Wanafanyia nani kazi? The same same OCS, the same same OCS. Guys, ni kubaya. Let's just keep on praying, si ndio? And keep on liking my videos and sharing as well. Comment pia, unajua pia comment section inasaidia. Do you know kuna watu wengine wanapenda kuangalia video and then they just rush to the comment section kuona tu, and then pia comments zingine zinasaidia tunajua a way forward also like pia unaona Biblia inasema Mungu anasema where two are gathered in my name, I am there. So can you imagine if we gather like 100 people, like more than even 100, wishing for these guys good luck? Huoni kama inafanya maombi inajibika?
When we gather together, hata kuishia stano good. Do you know? Mambo inaenda sawa, si ni vile? So stay blessed and I love you guys. Na wale ambao mna subscribe, may God bless you and nawapenda sana. Wow.